Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko na mwanadada Hamisa Mobetto, tumetoka kukuletea moja kati ya stori ambayo ilikuwepo kwenye mitandao ya kijamii kati ya Hamisa pamoja na Juma Lokole, kwa sababu ni watu ambao walikuwa hawapatani muda mrefu, lakini cha kushangaza bwana, juzi hapa Juma Lokole akamzungumzia Hamisa Mobetto na alimzungumzia kuhusiana na issue nyeti kabisa, issue ya wowowo, shape lake.
Yeah. Wapatani. Hamisa Mobetto. Kwamba shape lake
Unaweza kuona jinsi gani ambavyo Juma Lokole ameanza pia kurudi kwa Hamisa Mobetto.
kwa Hamisa Mobetto kweli.
Unajua huyu ni ana mashabiki na Juma Lokole ni mbea.
Yeah.
Kwa hiyo kama mbea manake lazima target kwa wale watu ambao wana mashabiki wengi kila kona.
Kila kweli kila kona. Yeah.
Sasa Hamisa Mobetto bwana sasa hivi ameweza kuandika ujumbe huu kwenye akaunti yake ya Instagram kuhusiana na mpenzi wake
Yep. Aliye naye.
aliye naye. Wengi hatufahamu ni nani, lakini Hamisa anakuwa anajaribu kutudokolea kidogo, kutujuza kuhusiana na nini ambacho kinaendelea kwenye mapenzi yake. Kwa kweli sasa hivi kati ya watu ambao inasemekana na kutokana na maneno yao kwamba wanaenjoy sana kwenye mapenzi, basi huwezi kuacha kumtaja Hamisa.
Yep. Hamisa Mobetto.
Ndio maana akasema kwamba mimi mwanaume niliye naye nitampenda kitofauti,
Lakini tofauti. Lakini sasa japokuwa hatumjui, yani ni tofauti na kina nani aliyekuwa Zari the Boss Lady alivyo.
ijapokuwa tumjui.
Yani tunajua kwamba Zari tukimuona yuko sehemu na mpenzi wake tunasema da, ana enjoy sana huyo.
Kweli.
Ni kwa sababu tunamjua mpenzi wake nini, wanakula bata. Lakini Hamisa yeye kashaamua.
Lakini pia nasikia ukimweka mpenzi wake hivi private hivi, yani hakuna mtu wa kujua jua kuwafuatilia na nini, inakuwaga ni raha sana.
Okay. Kwa maana yake unakuwa unaenjoy wewe kama wewe.
Wengi wanasema hivyo. Wewe kama wewe.
Na haina haja ya watu wengine, kila mtu ashadadie si nini mpenzi wake na fulani. Yani kila mtu ana maisha yake.
Kila mtu na maisha yake.
Sawa sawa. Lakini japokuwa watu wengi wanapenda waposti wapenzi wao ili waweze kusifiwa. Ah, una mwanaume mzuri, una yes, umepata handsome, umepata.
Asi ilikuwa ni zamani. Sasa hivi mashakunakum wamejaa.
Wanakuwa ni wengi sana.
Unaona?
Unakuta mtu kama Hamisa labda shagaumizwa karibia na wanaume hata 10. Kwa hiyo sasa, maisha ya wale wanaume 10 nilikuwa naishi hivi na hivi na hivi. Kila mwanaume nilikuwa namweka public. Lakini sasa ninachotakiwa nibadilishe mfumo.
Watano bwana, sio 10, watano.
Nachukua tu mfano kuanzia level kule ka sekondari huko kasoma soma vipenzi penzi vyake vile vidogo vidogo. Unajua kwanza ule usichana sichana ule anaingia kwenye system mpaka hapa hivi alipofikia, unakuta kadeti na wanaume ambao yani wale yani achana wale ni mimi huu ni mpenzi wangu, alafu mnaachana.
Kuanzia utoto.
Anakuja tena mwingine, hapa mpenzi wangu, mnaachana. Anakuja mwingine mpenzi wangu, mnaachana. Zile ya vile vile ya
Kuna vile vingine vya kutongoza tongoza chap chap na kupita. Sasa Hamisa bwana ameweza kuandika huu ujumbe kwenye akaunti yake ya Instagram kwamba love him in private.
okay, in private.
Love him in private. Anasema wanaume ni wanaaibisha.
Okay, wanazalilisha.
Wanaume ni wanazalilisha.
Okay.
Kwamba jaribu kumpenda binafsi. Mpende kisirisiri.
Kisilisi, yani maana yake usimtoetoe nje. Kwa mimi nampenda sawa, lakini tubaki huku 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 wawili, na sio kwamba tupelekeane mpaka mitandaoni. Sasa mwisho wa siku unaaibisha kweli.
Kwa sababu wanaume wanaaibisha. Manake hapa inawezekana ni kwa Harmonize na Kajala.
Yeah, of course inaweza pia ni dongo kwa ujumbe kwenda kwa Kajala na Harmonize, kwa sababu
Ile ni mengi unajua, pia labda kwa Wema na ule nani, Mr. PK.
mpenzi wake PK, PSK.
PSK yule. Si unaona na penyewe waliingia mwisho wa siku wakazalilishana wakaibiana.
Kwa maana yake ma future husband manini ya kabisa. Kwa hiyo of course
Ukiangalia pia Suti Kibega na Wolper.
na nani na Wolper ya, kwa maana yake inakuwa unaibishwa wewe, unajikuta unafunguka moyo wako, unaanza kumwambia wewe ndo kila kitu kwangu, wewe ndo mwanaume, nimefikia hapa mwisho, nini nini. Yale maneno yale watu wanatunza, watu wa mitandao wanatunza, wanasema sawa tunawapa muda si nini, mwisho wa siku kuja kuachwa, wewe unabaki unaibika. Vipi yale maneno yale ulikuwa unaongea hivi na hivi?
Lakini kama usingemfichua, hata kama akikuaibisha ni huko huko.
Akikuacha, hata kama akikuacha utajua kwamba huyu kaachwa. Tutaanza kuona tunaona tu captions zinabadilika. Mungu ndo mwema, Mungu nitie nguvu. Mwanza kupost nyimbo za zile za gospel, zile za kufariji fariji. Mungu ndo muweza wa yote, hutoniacha. Sasa tunajua kwamba hapa tayari huyu atakuwa amepigwa kibuti, ndio maana anaanza kuandika jumbe za hivi.
Kweli. Kwa hiyo Hamisa Mobetto bwana, Mimi nampongeza kwa akili kubwa kwamba hata mwanamke pia ukimpata ukamwekaweka nje, mwisho wa siku anakuaibisha.
Yeah, ile kujisifu. Unajua kuna wale ambao unakuwa na mwanamke unasema mimi nakwambia hata mke wangu kaenda kumtongoza sasa hivi huwezi akakubalia. Unajua kuna unakutana na wale watu hivyo. Hawa watu hivyo waga wanajiamini sijui nini, nakwambia hii hapa namba yake. Mtongoze, yani hawezi akakubali. Wewe una hakika gani hawezi akakubali? Unaona kila mtu ana madhaifu yake.
Wewe ulimpataje?
Wewe ulimpataje? Kama uliweza kumwambia maneno na akakuelewa na akakufuata, alafu anakwambia unajua ndo wale wanaume ambao mwanamke anakuwa anamwambia eti fine ananitongoza.
Yupo mwingine pia ataambiwa ataelewa.
Kila mtu anayekuja eti fine kanitongoza. Sasa anajiamini kwamba huyu hapa mke wangu
Kumbe anaambiwa wale watu ambao hawapendi.
wale ambao hawana mvuto, yani hawana kwa yule mwanamke, yani mimi huyu si bora tu nibaki na mume wangu. Ila siku akija mtu ambaye anakuzidi wewe muonekano, kila kitu, mpaka na pesa na swaga, basi utapigwa chini kibuti na utaanza kujibua vibaya. Akikutana na watu kama sisi hapa, lazima unyoke. Sasa unajisifu kwamba mke wangu huwezi ukampata. Kwa hiyo nataka umpende private, usiweke, usitishie watu.
Kweli.
Hamisa nakwambia.
Sasa hapa baada ya kuandika hivyo, comment za watu hapa ni nyingi sana. Huyu hapa anasema kwamba mapenzi ya private yana raha yake sana, tena huwa na mume wa mtu, ui, raha haina mfano. Hey, sasa aliko kimbia ni
Jamani tena. Sasa tena wewe na mume wa mtu jamani tena. Sasa maana yake mbona nataka kumuumiza mtu mwenye mume sasa?
huyu hapa anasema kwamba kabisa wanasema mume wa mtu tena wayaita mapenzi. Okay, kwamba kabisa wasema mume wa mtu tena wayaita mapenzi kweli?
Waita mapenzi.
Hapa anasema kwamba yes ni mapenzi, kwani anavyokuwa na wewe inaitwa nini hiyo? Hapa anasema kwamba isadi kwa kweli. Wewe unasema kwamba da, kwa sababu kwamba nani kakwambia ukiwa na mume wa mtu ni raha? Unasema kwamba sasa kama anajua kuna kumpenda private, why alitaka Diamond kwamba why ulitaka Diamond akuoneshe? Hamisa bwana.
Kwamba alitaka Diamond amweke public. Kwamba si ndio na yeye atangazwe kwamba na mimi natoka na Mondi si kile kipindi kile ugomvi, yani sijua Diamond hakukubali kwamba amweke public kwamba huyu ni mpenzi wangu.
Okay. Nani alisema kitu? Okay.
Ilikuwa ni ya chini chini ile watu wanasikia tu kwamba hey, anatoka na Hamisa, anatoka na Hamisa, lakini kwa bado watu hawajampata nani yule Dula Abdul.
Huyu hapa anasema kwamba ndo kajifunza sasa, ndio maana sasa hivi ameamua kupenda private. Kwa sababu kwamba we ni mnafiki sana, pole sana, anapendwa dada, tena anapendwa sana. Endelea kuwa na chuki zako tu, ila ndo hivyo mwenzako kashapendwa, sura mbaya kama ngozi ya kenge. Amemtukana huyu aliyesema kwamba eti kama unajua kuna kupenda private, kwa nini wewe ulitaka
Ulitaka uonyeshwe na Mondi kwa watu julikane.
uoneshwe? Au hapa anasema kwamba anaongea na Zari au mie ni mchokozi jamani.
Anaweza anapiga dongo, anampiga dongo Zari the Boss Lady kwamba mpenzi wako na unajifanya kumwekeweka live, ipo siku akija kuacha utaibika.
Apiga dongo Zari. Bwana, weka komenti yako hapo chini, sitapita naona tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.